Nani? Kana na hujule.
Sana. Ligi hii ilikuwa na lengo la kuhamasisha sensa. Naamini katika majumba yetu wamepita wana sensa. Makarani wa sensa wamechukua habari kwa ujumla. Sawa jamani, si ndio? Sasa sisi kama wana Geitasamu tuliamua kufanya kusudi hilo kwa lengo hilo. Lakini nachoamini kwamba ligi hii itakuwa ni endelevu. Leo katika kipindi cha leo tumeambatana na baadhi ya wageni, mmoja wapo akiwa ni afisa michezo wa wilaya. Hebu simama wapungie mikono bwana. Huyu ndiye afisa michezo wa wilaya. Ni kijana anapenda michezo sana. Na hapo tulikuwa tunanong'oneza naye kwamba ni lini tuwe na ligi ya wilaya na sisi tushiriki. Sawa sawa? Tunahitaji tupate ligi ya wilaya na tuunde timu moja ya kata tukacheze wilayani. Tuko pamoja jamani? Kuna mtu anapingana na hilo? Vile vile tumeambatana na mwandishi wa habari bwana, wapigie mkono wadau. Huyo ni mwandishi wa habari wa halmashauri. Kwa hiyo vitu vyote leo kiangalia leo Star TV, ITV, utakuwa unarusha mguu. Kama ulipiga mguu ukapitiliza, utajiona Star TV leo. Sasa sawa? Yeah. Sasa ndugu wananchi, baada ya kusema hayo mimi niwapongezeni sana. Na tunao viongozi wa serikali hapa na wa chama. Tunao mtendaji wetu wa kata ingawa amekalia mbali, kata ya Morotonga yule pale pale ni mdau mkubwa sana, na kuna wadau wengi tu tumeambatana nao, wananchi wa kawaida wako hapa jamani. Mimi niwapongezeni sana kwa ajili ya kuja kushuhudia tukio hili. Tunahitaji tutoe zawadi. Zawadi yetu ya kwanza tulisema mtu wa kwanza anakuwa anapata shilingi ngapi? 100,000. Ni zawadi, tumeanza na zawadi ndogo, lakini naamini kwamba baadaye tutaongeza zawadi itakuwa kubwa. Wa pili anapata shilingi ngapi? Mimi nafikiri automatically mnajijua kwanza ni nani, wa pili ni nani, si ndio? Na watatu ni nani? Na sasa hizi zawadi tunazozitoa sisi tunaamua tutoe zawadi za hela cash. Sasa msije kwenda kupigana kuuana, sawa sawa? Maana hela kidogo mnaweza anza kupigana kuanza kuzichana chana mtaani hapo, sawa sawa? Lakini lengo kubwa la michezo hii, nataka michezo iwe endelevu kwa kata yetu ya Geitasamu. Na nafikiri mwezi wa 12 tutakuwa na ligi nyingine ambayo itakuwa na kiwango kikubwa zaidi. Sasa jamani. Kwa hiyo mfanye mazoezi kwa bidii. Ila sasa ningependa kuwapa kitu kimoja cha tahadhari. Acheni vurugu. Sasa hivi tunaenda kuona timu moja ya wilayani kwenda kucheza wilayani. Sasa kama mnazomeana hivyo, tutafika kweli? Si ndio jamani? Mimi naomba tuwe na umoja, tupendane. Hata kama watu fulani waliwafunga, wapendeni. Huyu bwana ni afisa michezo na nilikuwa tunamuomba brother, tunakuomba wewe mlezi wa timu ya kwetu hapa. Na huyu jamaa ni mwelewa sana, tumewasiliana naye jana jioni, lakini akakubali mambo yote. Ni mtu ambaye hataki shida, anapenda michezo sana na anajua sheria za michezo. Na niwapongeze waliochezesha mechi zote. Wapo marefu ametumika kipindi cha nyuma na sasa hivi kuna marefu tumepata wengine. Niwapongeze sana kwa juhudi mlizozifanya. Mungu awabariki sana. Na kama mtu kuna kajitu anadai tutampa, atapatiwa, sio hofu. Sasa mimi ningependa kwenda kutoa zawadi moja kwa moja. Hakuna jambo jingine. Kaa upande tukupe hela bwana. Jamani mnasimama. Mzee tutoe hela bwana. Haya bwana. Washike hela hapa. Mshindi wa kwanza huyo. Mshindi wa tatu eh. Eh.
Hesabu kabisa. 1, 2, 3.
Haya hizi hapa. Sawa, hizi hapa. Moja. Mbili. Haya sasa tusikilizane. Hii hapa jamani, si ndio? Moja, mbili, tatu, nne.
Hongera sana.
Sawa sana, sawa sana. Ah, tusikilizane basi, tuangalie basi hii mshindi wa mwisho eh? Sio mwisho huyu. Haya, sawa sawa, haya. Tuangalie basi wote huko. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa.
Haya, baitone zawadi toto pokea hano.
Usije ukazifanyia utani wowote kwa ajili ya kupiga picha hela za serikali kwa maombolezo yote, sawa? Kwa majina naitwa Joshua Nyasiri, diwani wa kata ya Geitasamu. Ya, tumeweza kuandaa ligi ya michezo hapa kwa ajili ya lengo la kuhamasisha sensa ya wakazi. Kwa hiyo ligi hii imekuwa ni kwa ajili ya kuhamasisha sensa. Tumeamua kulingana hii leo ndio siku ya hitimisho siku ya leo.
Kwa ajili ya kuhitimisha, tumehitimisha leo vizuri, vijana wamefurahi na watu wamehamasisha, watu wameweza kuhesabika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kazi iliyofanyika nzuri sana. Kwa hiyo swala hili limekuwa ni endelevu kwa sababu ya kuhamasisha shughuli za maendeleo na shughuli za sensa kwa ujumla katika kata yetu ya Geitasamu. Kwa hiyo zimekuwepo na ligi kwa muda mrefu, imeanza tangu wiki iliyopita, leo tumehitimisha, leo ndio siku ya hitimisho. Kwa hiyo vijana wameweza kuwa wanashindania zawadi mbalimbali na wameweza kupewa. Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Rais wetu wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan kwa mpango mzuri wa kuanzisha kwa waje wananchi wake kuhesabiwa. Asanteni sana kunisikiliza jamani.
Kwa majina naitwa Pasaka Sospita, ni kapteni timu ya Kelenelo FC. Pia tunashukuru sana diwani kuweka hii ligi kwa ajili ya kuhamasisha sensa, maana imeweza kutuhamasisha sisi kuhesabiwa ili kujenga taifa. Pia imeweza kufanya sisi kutuunganisha sisi vijana wa kata ya Geitasamu. Tunashukuru sana kwa uwepo wa diwani wetu kwenye hii kata Geitasamu. Pia nitoe shukrani kwa wachezaji wenzetu kushiriki, maana tumeweza kuhamasisha katika hatua ya kuhesabiana, nikiwa na maana kwamba sensa. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Marwa Mniko Kehaga, nachezea timu ya Nyamauko. Binafsi mimi nampongeza Mheshimiwa Diwani kwa ligi nzuri ambayo ameweza kuianzisha kwa ajili ya kusimamia, kwa ajili ya kuhimiza kauli mbiu ya Mama Samia kuhusu sensa. Binafsi pia ninashukuru wachezaji wote kwa jinsi ambavyo wameonekana kucheza mpira mzuri, tumeonyesha burudani na kila mtu ameonyesha uwezo wake na kila mtu amepata nafasi yake kwa ushindi aliouonyesha. Na pia binafsi mimi napenda kuwashukuru na mashabiki, maana wamejitokeza kwa wingi, wameona ni jinsi gani wamemheshimu Mheshimiwa Diwani kwa hii ligi ambayo ameweza kuianzisha. Mwisho ninawapenda sana mashabiki, wachezaji wenzangu na diwani pia kwa jinsi ambavyo ameweza kusimamia ligi na kutoa mwongozo mzuri katika ligi. Pia kwa jinsi ambavyo ligi imeisha, Mheshimiwa Diwani ameweza kuhamasisha wale ambao hawajahesabiwa wahesabiwe, na pia ili kuweza kutimiza lengo la Mama Samia kuhusu sensa kuhesabiwa, hivyo.
Mgini ni kocha wa timu ya Kelenero FC. Tunashukuru kwa mashindano haya ambayo yalianzishwa mahususi kwa ajili ya kuhamasisha sensa ya watu na makazi. Tunamshukuru Mheshimiwa Diwani wa kata ya Geitasamu, ameleta hamasa kwa wananchi ambao wamejitokeza na kusikiliza na kuhamasika katika kuchukuliwa takwimu za uhesabuji. Kitu kingine ambacho tunaweza kusema kwamba mechi zimekuwa ni heavy sana. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi, timu zilikuwa zina mori sana, lakini matokeo ndivyo hivyo. Timu ya Kelenero imejichukulia ushindi wa goli 3 leo na wamechukua zawadi zao kama ambavyo mashuhuda wamekuwa wakiangalia. Cha msingi ni kwamba wale ambao bado hawajajitokeza, wale ambao hawajajitokeza kuhesabiwa basi wajitokeze ili takwimu zao zichukuliwe. Na pia kesho kama ambavyo tumesikia zoezi la uhamasishaji au la sensa kwa ngazi ya majengo inaanza. Kwa hiyo wananchi, niwaombe wananchi pia wajitokeze. Hadi wakati mwingine ambapo tutaendelea na michezo, basi watu wahamasike na kujitolea kwa manufaa ya serikali, lakini kwa manufaa pia ya wananchi. Asante.